Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi moja kwa moja. Hebu tusikize mitaani walisemaje.
Nataka utunge sentensi ukitumia neno bambam.
Kadem kangu ako na mambam bam bum bum.
Hiyo ni kali.
Hivyo. Hiyo ni sentence.
Huku kwetu Tala maneno ilikuwa mbambam kabisa. Ya kubambika tu.
Kwanza ni bambam sana kufanya soko wako hapa Tala.
Yule mrembo ameshika bambam.
Na mkutano ya leo ya Mtue ilikuwa bambam sana, ilikuwa imebamba sana kabisa.
Natembea bambam.
Kazi yetu ya bodaboda ni bambam sana.
Maana bambam kikwangu mimi huwa ni sawa sawa, yani mambo yako sawa sawa.
Yaani kwa leo jina bamba imesumbua watu wengi sana hapa. Lakini tunangoja walimu wetu huko kwa Nuhu Bakari na Mlene Nyago huko ndio watatuelezea bamba ni nini hiyo.
Haya.
Bambam. Wamejaribu sana kwa kweli, eh? Wamejaribu kutoa maelezo. Kitu kinachofanywa na kikafanyika jinsi kilivyotazamiwa kufanywa, precise. Kikifanywa kikamilifu na kwa uhalisia wake kinakuwa ni bam bam. Kwa mfano, umekwenda kwenye sherehe alafu mtu baadaye anakuuliza ilikuwaje? Unaweza kusema kwa kweli sherehe hii imekuwa bam bam. Naam.
Ama kwa Kiingereza wanasema wakati tunakwenda kwa majaribio kama audition. Kuna mtu anaweza akaja akaimba mkauliza, "We, wewe ulikuwa wapi?" Kwa sababu vile ulivyoimba. Yaani hata yule aliyeimba huo wimbo awali hajaimba vizuri kama vile ule ulivyotoa wimbo huo.
Kwa hivyo sawa kabisa.
Umegonga ndipo.
Wale wengine ambao wamekuwa wakinitumia wananikumbusha nyimbo za awali za kupe kupe bambam.
Na kina watabamba sio hizo.
Haya, kuna hili neno lingine bambanya. Neno bambanya. Kuna wengine ambao wanalitumia ndivyo sivyo.
vilivyo Visivyo. Kubambanya ni kwamba huna hakika na kile kitu unachokifanya, huna ujuzi, huna umilisi wa kitu chochote unakifanya, unakifanya tu ili uonekane kama umetekeleza. Kwa hivyo unabambanya. Kwa mfano, wewe ni mhandisi, umepewa gari la mtu, lakini kwa sababu una sifa kubwa, jina kubwa, unapewa hilo gari na huwezi kulitengeneza. Hatimaye unaharibu gari la wenyewe. Kwa hivyo unasema bwana, nimepeleka gari kwenye karakana, lakini mhandisi amebambanya tu. Bado lina matatizo miezi mitatu toka wakati ule.
Aha, lakini pia kutengeneza kitu kilichoharibika, repair, Unaweza kutumia neno bambanya.
Ndio. Unaweza kukarabati kama ni kurepea, lakini kutengeneza kama huna uwezo na ujuzi na umilisi, ndio unabambanya.
Aha.
Ndio.
Munene, kuna pia hili neno pambaniza.
Sasa kuna watu huchanganya bambanya na pambaniza kama Bakari alivyoeleza. Hujui lakini hutaki kuonekana hujui, kwa hivyo unabambanya. Kupambaniza ni kinyume, tunajua unajua, lakini unajifanya hujui. Kwa hivyo hata kama kwa mfano vile kiongozi alichaguliwa, tawapa mabomba ya maziwa, ng'ombe wenu watakuwa wanazaa ndama sita sita, nyote mtakuwa mnakwenda shule za kibinafsi. Akishachaguliwa baada ya miaka miwili, nani alisema? Mimi. Mlinisikia? Ama wakati mwingine anasema, je, watu wanahabari huwa mara nyingi wanazungumza mambo, mimi walinipata wapi nikisema. Sasa huko kupambaniza ni na sana sana watu ambao wamepewa wadhifa ama uongozi ndio hupenda kupambaniza. Lakini pia wanaume wana hiyo hulka, hasa kama umepatikana, kwa mfano umempachika mtoto wenyewe mimba. Hii ni yako mnene. Kwani mimi peke yangu ndio wanaume wangapi wako huku? Huyu kwanza hata kumwangalia anakaa ni kama mimi peke yangu ndio alikuwa anakaa. Yaani sasa vijisababu unatafuta, lakini tunajua dhahiri shahiri.
Na ulikuwa lazima utoe yako kwa mfano.
Haya, kuna hili neno ambalo pia lilizua mjadala wiki iliyopita. Hamnazo.
Naam.
Hili neno hamnazo, makujitia hamnazo.
Ndio.
Inamaanisha nini? Maana kuna wale walikuwa nahisi kwamba ni kama wametukanwa kwa kutumia neno hilo.
Hamna, mbona ni neno la Kiswahili na la kawaida sana. Kujitia hamnazo. Wewe unakifahamu kitu, lakini unapoulizwa unajibangaranisha. Yaani huku humo, huku humo. Mimi saa ngapi, lini? Wapi? Hati mimi. Sasa huko kukanakana ndio kujitia hamnazo. Kwa unajua kitu lakini ukiulizwa unajifanya kama huna hakika nacho. Naam.
Haya, hebu sasa tuingie kwenye sehemu yetu ya Nipe Nikupe, na hii leo tunafanya kitu ambacho hatujawahi kufanya. Tunataka kuona kama kweli hata wakati kipindi kinapokamilika, je, unarudi tena unatafuta yale maneno? Hebu.
Hebu tuongee na Masinde. Masinde, hujambo? Masinde,
Sikia na kusikia.
unatupigia kutoka wapi?
Kutoka Uasin Gishu County.
Haya, tumekuambia leo tunafanya jambo ambalo hatujawahi kulifanya. Tunarudia lile ambalo tulikuwa tumeuliza wiki jana.
Yes.
Munene.
Kwa sababu hakuna mtu aliweza. Leo bado tunapelekana na maneno yanayoisha na la. Sawa Masinde?
Sawa sawa. Hiyo haina shida.
Tuende mundu kumundu strong.
Sawa sawa.
Haya, anza.
Lala.
Ila.
Sila.
Bastola.
Ulimi.
Ulinzi? Yanaisha na la.
Uliza.
Eh?
Inamalizika na la.
Swila. Hila.
Salala. Salala.
Masinde.
Salala.
Haya. Wala.
Nini?
Hewala.
Lalamika.
Masinde,
Masinde.
Masinde amechemsha.
Masinde.
Lakini umejaribu. Umejaribu Masinde, asante sana kwa kushiriki Nipe Nikupe. Hebu sasa tumpatie fursa Nuzuri Bakari na shairi lake la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji popote ulipo. Shairi langu linasema, najua pesa ni muhimu, lakini usizithamini sana. Najua pesa muhimu kwenye yetu michakato, pia fulusi ni sumu, zina raha na majuto. Pesa huwa na utamu zikija kwenye fukuto, tusizithamini hela kuliko Mungu na utu. Hizi pesa ni hatari pindi ukiziabudu, huwa ni kama kamari ya kuzungusha mridu. Watuti wa kabari na kuwa wakibudu, tusizithamini hela kuliko Mungu na utu. Wakenya tuna tabia ya kuzithamini pesa, hata wengine huwa kuzusha mikasa. Watu wameangamia kisa ni masa ya pesa. Tusizithamini hela kuliko Mungu na utu. Tosheka ulicho nacho iwe ni yako jala, Mungu alokupa ndicho usende kuiba hela. Usikodole macho kisicho chako ukala, tusizithamini hela kuliko Mungu na utu. Hata nyie viongozi mnapopewa mihela, mnakuwa wachopozi, pesa zetu mnakula. Nendeni mfanye kazi yasitufike madhila, tusizithamini hela kuliko Mungu na utu. Asanteni sana, hapo ndipo mwisho wa shairi langu, tusithamini hela kuliko Mungu na utu.
Shukran Bakari, shukran Munene na shukran wewe mtazamaji kwa kutazama na kushiriki Longalonga. Hadi wiki ijayo, naitwa Mashirima Kapombe. Usiku mwema.